Yes. Yeah, we'll do a small cold room. And then now, this is how the ferry landing site will be. We'll have an holding bay, and also we'll have a place where motor vehicles can be parked. And this is now how the ferries will be coming now. Like the ferry which we are building now, which will be ready in July, I think we'll start even the first call here. Thank you, Your Excellency.
Hivi sasa Mheshimiwa Rais anaelekea kulifungua bamba ili kuweza kupeana idhini rasmi ya ujenzi wa gaza hili. Anaelekea sasa kulifungua bamba, ishara tosha kwamba ruhusa itapeanwa rasmi ya ujenzi wa gati hili. Ndio huyo rais anafungua bamba. Makofi kwake Rais wa Jamhuri ya Kenya. Hatimaye bamba limefunguliwa rasmi na kupeana idhini rasmi ya ujenzi wa Usenge Pier, ukipenda Usenge Gati. Hivi sasa Mheshimiwa Rais ataelekea kule kwa excavator ili kuweza kuvunja ardhi kama ishara ya kuidhinisha rasmi ujenzi wa gati hili. Ndio huyo sasa Mheshimiwa Rais akielekea kwa excavator ili kuweza kuvunja ardhi na pia kuidhinisha rasmi ujenzi wa gati. Ndio huyo Mheshimiwa Rais akipanda kwenye excavator, mashine ambayo anaifahamu vizuri, ili kuweza kuyainua mawe na kuyamwaga kwenye bahari. Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya akiendeleza ajenda ya ujenzi kote katika jamhuri. Anayainua mawe kwa utaratibu sana. Naomba wananchi tuendelee kumpigia makofi. Anainua juu, anaipeleka kwa utaratibu sana. Opareta shupavu, Rais wa Jamhuri ya Kenya akiendeleza ajenda ya ujenzi kote katika Jamhuri ya Kenya. Ndiyo hiyo sasa, anamwaga chini, ishara tosha kwamba hatimaye, makofi mazuri wananchi, hatimaye sasa idhini imepeanwa rasmi ya ujenzi wa gati, ukipenda Usenge Pier. Hatimaye Mheshimiwa Rais anaelekea kukamilisha ground breaking. Anarudia tena kwa ustadi kamili. Rais ni operator shupavu. Anarudia mara ya pili, anayainua mawe kwa utaratibu sana kuhakikisha kwamba ajenda ya ujenzi wa gati imeidhinishwa rasmi. Wananchi, naomba tuwe tayari kumpigia rais makofi. Makofi mazuri kwake Rais wa Jamhuri ya Kenya anapoyamwaga mawe, ishara kwamba amepeana idhini ya ujenzi wa gati. Hatimaye injinia operator wetu, tumpigie rais makofi mazuri. Hatimaye amekamilisha ajenda ya kuidhinisha rasmi ujenzi wa gati. Nakukaribisha sasa Your Excellency kwa sehemu ya mazungumzo.
Wananchi wa Siaya, mko tayari kukaribisha rais? Siaya hoye! Siaya hoye! Karibu rais, utuongeleshe.
Aya, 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 aya. Hey. Siaya hamjambo. Jo Siaya untie. Jo Siaya. Basi Waswahili wanasema hayawi hayawi. Ni leo ama si leo bana? Ni leo ama si leo? Basi mimi nimefika hapa Siaya, hapa Usenge, kwa sababu Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni, na dawa ya deni, na dawa ya deni. Mimi niliwaeleza watu wa hapa Siaya ya kwamba hii bahari Lake Victoria tumepatiwa na Mwenyezi Mungu, na kuna sababu Mungu ametupatia Lake Victoria, ndio tutoe chakula na tutumie kwa biashara, tuwe na chakula na tuwe na pesa. Ni kweli ama si kweli bwana? Sikizeni, mimi nimefika hapa leo kwa sababu hii mahali ya Usenge hapa tunataka kujenga paya. Tunaweka milioni 600 leo hapa Usenge. Nyinyi mnanielewa? Tunaelewana? Hapa tunatengeneza paya leo, na baadaye tukimaliza hiyo ni phase 1. Hii ujenzi tunafanya hapa ndani ya miezi 6, only 6 months, the pier here will be ready. Tunaelewana? Itakuwa tayari ndani ya miezi 6. Mimi nitarudi hapa mwezi 6 baadaye nikuje nifungue hii paya ikiwa imekuwa tayari.